Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo hatuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka 254 nchini Kenya. Mrembo huyu kikweli ni mdada fulani ambaye amekuwa kimya sasa hivi, ni tofauti na zamani. Sasa hivi yeye mwenyewe kuna siku hivi kama wiki moja iliyopita aliweza kusema kwamba sasa hivi kitu pekee ambacho anataka kukifanya katika maisha yake ni kuwa nyumbani kwa muda wote na kutafuta pesa na kulea mtoto wake, na masuala ya shows, hatakuwa na show kwa mwaka huu 2021 mpaka itakapofika mwaka 2022, kama Mwenyezi Mungu atatusaidia tukafika kule salama, ndio show atakuwa anapiga. Kwa sasa hivi yuko kwenye maandalizi ya albamu, anaandaa muziki wake, ndio vitu kama ambavyo ndio kusema ndio sababu ambazo zinamfanya au aonekane yupo kimya sana sasa hivi Tanasha Donna Oketch, lakini sio kwamba kapotea, yupo. Ilikuwa ni majuzi kati au niweza kumsikia nani Nandy aliweza kuulizwa vipi kuhusiana na kolabo yenu na Tanasha Donna Oketch, maana mlikuja kasi sana, ikawa mna posti mpaka mkiingia Insta live mkaongea kwamba soon mnakuja kuleta ngoma yenu. Ilikuwa ni mwaka jana hiyo, lakini mpaka sasa hivi inaonekana ngoma haijatoka. Vipi, kuna tatizo gani au labda ushikaji umeisha? Akasema ngoma ipo na ushikaji bado hujaisha, upo kama kawaida unaendelea, lakini tu sema tu ni muda hujafika kuachia. Na mimi nikahisi labda itakuwa ni moja ya ngoma ambayo itakuwa kwenye albamu ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu albamu lazima kidogo iwe na uzito fulani hivi na wasanii wakubwa wakubwa tofauti tofauti. Kwa hiyo huenda itakuwa kwenye albamu ya Tanasha Donna Oketch ambao anaweza kusanua na kusema kwamba asili albamu yake imefikia asilimia 80. Kwa hiyo soon inaweza ikatoka endapo atakamilisha. Kwa hiyo tutegemee mwaka huu asili mwezi wa sita kufikia bado kama miezi 6 tena mbele, hiyo inaweza ikatoka albamu yake. Sasa leo Tanasha bana kidogo amerudi mtandaoni, ameweza kuposti picha hiyo unavyoiona hapo, na kaja kuandika kwamba pretty in person, kwamba yeye ni mzuri kwa watu, ni mzuri kwa mtu, yani ukimwona tu hivi kwa haraka haraka unasema kwamba da karembo. Of course Tanasha naye ni mzuri, sio haba, ni mtoto mzuri sana. Unajua wanawake ambao wote wamepita kwa Diamond, yani ukiangalia asilimia kubwa kiukweli, hauwezi kuwa na wasiwasi mara mbili mbili kuulizwa kwamba, ukiulizwa kwamba vipi huyu mtoto ni mzuri, lazima kidogo utasema ya ni mzuri. Ukiangalia Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch na wengine ambao haitaki kuwataja, ukiangalia tu yani kwamba ukitajwa hapa isha kutembea na Diamond unajua kweli hapa ni mzuri. Kwa wengi waliopita kwa Diamond waga ni wazuri. Tanasha ni miongoni mwa wadada ambao ni wazuri sana, wanavutia kwa kumtazama, umbo, vitu kama vile, yuko vizuri sana. Sasa baada ya kuandika vile Tanasha Donna Oketch, comment za watu zimekuwa nyingi kama unavyojua waja wakosagi maneno ya kuongea. Hapa anasema kwamba dope, wewe ni moto, anasema kwamba Donna kama Donna, Donna to the world, anasema kwamba as always mama NJ, anasema kwamba anasemaje, anasema kwamba penda sana mama, penda sana mama NJ. Anasema kwamba saa zingine tuonyeshe hadi meno jamani, mbona waga utabasamu? Unajua mara nyingi sana watu huwa wanalalamika kwamba Tanasha Donna Oketch hajawahi kutabasamu. Tanasha Donna huwa sio mtu wa picha zake kuwa anacheka cheka. Huwa ni huluka ya mtu na anashaga zoea vile. Kwa hata kama akicheka haisaidii, ni mapozi yake ndio yashakuwa ya hivyo. Wewe sio mtu wa kwenye picha anacheka, huwa yupo serious, lakini maisha yake sio kama ndo picha unavyomwona hivyo ndio kaisi na maisha yake halisi yako hivyo. So unaona kwenye video zake mara nyingi huwa yuko vibe sana na rafiki zake, anacheka, ana enjoy akiwa anaenda sehemu yoyote, anakuwa anafurahi sana. Kwa hiyo hapa anasema kwamba saa zingine tuonyeshe hata meno bado ukiwa unacheka. Huyu anasema kwamba pretty boss ways, huyu anasema kwamba beautiful, huyu anasema pretty, huyu anasema kwamba yes, huyu anasema kwamba you're so cute, huyu anasema our queen, huyu anasema kwamba wadada wa kazi za ndani tunaona hapa wazuri kikazi, no, eh? Hapa anatangaza ambao wana shida na wadada wa kazi. Huyu akaja kusema kwamba yes you are very pretty and in person and with a positive attitude and vibe. Huyu hapa Tanasha akaja kusema kwamba Tanasha akaja kumjibu kwa kuweka emoji fulani ya love, alafu akaweka emoji fulani ya kuziba macho. Huyu anasema kwamba super girl. Huyu hapa anasema kwamba just Kenyan. Huyu anasema kwamba you are such amazing so pretty indeed, wewe ni mrembo hakika mwenye roho yake ya kipekee. Huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema mami Angel we love you. Huyu hapa anasema kwamba pretty, anasema kwamba kwa mahitaji ya vitanda, okay, matangazo ya vitanda. Una kitanda akajipatia kitanda kwake huko kwenye page ukipita kwenye Tanasha utamuona. Huyu anasema kwamba check out, huyu anasema kwamba Donna babe we love you so much. Huyu anasema kwamba nice, nice one, nice, nice, nice. Huyu anasema kwamba Loving the makeup I say, nimependa makeup yako Tanasha Donna Oketch, umependeza sana. Huyu anasema kwamba so beauty, we ni moto. Unasema kwamba we ni moto Tanasha Donna Oketch. Huyu anasema kwamba Maradona mara nini. Huyu anasema kwamba so beautiful at all. Anasema kwamba kama una vocha imekuwa shida sana kwako na unatamani muda wote uwe online, basi hujachelewa. Huyu anauza vocha mtandaoni. Unasema kwamba ndio wewe ni mzuri, tena ni wa moto zaidi. Unasema kwamba follow me guys. Unasema kwamba umependeza chui kimpango wako I say. Anasema sugar, wewe ni sukari. Unasema kwamba pure vantage. Unasema kwamba sweet ni nature. Unasema kwamba should come to see the meaning of beauty Tanasha Donna Oketch, kwamba njoo uone maana ya uzuri. Wanasema kwamba Donna uko poa sana ise. Wanasema kwamba mbona huwa unakaa kununa siku zote jamani, si utabasamu eh? Tanasha inabidi siku nyingine bana, au picha nyingine unapokuja kupiga, mashabiki zako wanataka waone tabasamu lako, japokuwa huwa mimi nakuona unatabasamu kwenye video zako nyingi, ukiwa unachukua zile short clips unakuwa unatabasamu na marafiki zako na vibe, unacheza mziki vitu kama vile, lakini wanataka kwenye picha mashabiki zako wakuone ukiwa unatabasamu, sio muda wote wakuone umenuna, unajisikia vibaya, kwa sababu akiona umenuna anahisi kama labda una matatizo, una msongo wa mawazo. Kwa hiyo ni vizuri pia mara moja moja kwa unatabasamu kwa ajili ya mashabiki zako. Huyu anasema kwamba looking cute, anasema kwamba African beauty, anasema kwamba nice, anasema impress, anasema kwamba Donna kama Donna, anasema kwamba very cute, anasema kwamba Donna wa Chibude, anasema wow, anasema kwamba we love you Donna, anasema kwamba amenipea but story yake ni deep. Eh? Amenipea but story yake ni deep. I don't know nani. Wanasema kwamba you are so much, love you so much darling. Wanasema kwamba hi beautiful. Wanasema kwamba womanizer. Wanasema kwamba pray Donna, wewe ni mrembo hakika. Wanasema moto, wanasema cute cute cute. Kwamba tunakupenda sana Tanasha Donna, wewe Tanasha Donna wetu. Wanasema kwamba jinsi ya kufunga viatu tangazo. Unasema kwamba wewe ni moto. Unasema kwamba tunakupenda sana. Anasema pray in God, in God passion. Kila mtu amekuja kushusha la kwake kwa Tanasha Donna Oketch baada ya kuposti picha hiyo na kusema kwamba yeye ni mzuri kwa mtu, pretty in person, ni mrembo kwa mtu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao. Na kwa wewe ambaye huja subscribe kwenye channel yetu ya 2gether Online, unaweza kusubscribe kwa kugusa alama ya neno subscribe lenye rangi nyekundu. Baadaye itatokea kengele, ile kengele pia iguse mara moja kujihakikishia kabisa unapata notification zote ambazo zinakuwa zinaingia kwa wakati kila tunapoposti taarifa zetu. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Chao.